Kama umekutana na jambo hili ambalo nitakwenda kukuambia, basi usiache kuomba, usijaribu kuacha kuomba. Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yetu mpendwa wetu, wewe ambaye umekuwa mstari wa mbele kabisa kufuatilia mafundisho kupitia chaneli yetu ya Mikono ya Kristo, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Pokea baraka zake Mwenyezi Mungu kwa kuwa umekuwa mstari wa mbele kabisa kufuatilia mafundisho haya. Mungu akutie nguvu na akuinulie baraka tele. Leo nataka nikutie moyo. Nimesema hapo mwanzo, kama umekutana na changamoto hizi ama kama unakutana na changamoto hizi katika maombi, endelea kuomba, usije ukakata tamaa. Yaani hapo ulipogusa umegusa mahali sahihi sana. Kwa hivyo usirudi nyuma, usilegee, omba sana, zidisha maombi. Sasa hapa naongea na waombaji, na wewe kama uombi uanze kuomba. Unapokuwa unaomba mahali popote, hasa hasa kwenye majumba yetu, huku tulikopanga, huko tunakoishi, kuna mwingine amejiwekea utaratibu wa kuomba. Yaani unaomba tu usiku, mwingine anaomba kwa sauti, mwingine anaomba kimya kimya, lakini anaomba. Yote ni maombi. Tofauti ni ndogo sana kati ya maombi ya sauti na maombi ya kimya kimya, lakini yote ni maombi na yanafanya kazi. Sasa kama uliomba, unaomba, alafu kuna watu nawasikia wanasema unawapigia kelele, endelea kuomba. Kama unaomba, unaomba, alafu unakutana na watu wanakudhihaki ukiwa unasikia kabisa anajifanya anaomba, endelea kuomba, usiache. Na kama unaomba watu wameenda kukushtaki kwamba unawapigia kelele, wale wa mwanzo wamesema, hawa wa pili wameenda kukushtaki, kazana sana kuomba, usiache, na waombee na wao pia. Kama umekutana na malalamiko yoyote ambayo yanahusiana na maombi yako, endelea kuomba, usiache kuomba kwa sababu ya wanachokisema. Hicho wanachokisema ni kiini macho. Kipo kitu halisi ambacho wao kinawaudhi, kipo kitu halisi ambacho wao hawakipendi, kipo kitu halisi ambacho wao wanaona ni kero ambayo wewe unaisababisha. Kwa hiyo ndio maana nakwambia, ukiona unaomba alafu unalalamikiwa kwa habari ya maombi, ujue kabisa kuna mahali umepagusa, ujue kabisa kuna watu unawagusa, ujue kabisa katika maombi yako kuna vitu vinatendeka visivyo vya kawaida katika ulimwengu wa roho, mambo yao yanaharibika. Nisikilize mtu wa Mungu, maombi yanasafiri, maombi yanasafiri. Sio kila kitu lazima kiwe kimeandikwa kwenye Biblia. Kuna kitu kinakuletea matokeo ya wazi kabisa ambayo wewe utapaswa kuyajua. Unapokuwa unaomba, nisikilize Bwana, unapokuwa unaomba, kama we ni muombaji kweli kweli, umekaa kwenye mtaa ambao una watu ambao wanapenda zaidi nguvu za giza. Kama walikuwa wanakupenda ndugu yangu, jiandae watu kukununia, jiandae watu kukuchukia, jiandae watu kukusonya, jiandae watu kukusonta, jiandae watu kukufanyia kila aina ya vurugu kwa sababu ya maombi yako. Nini huwa kinatokea? Unaweza kuwa unaomba kwa ajili yako, unaweza kuwa unaomba kwa ajili ya familia yako, unaweza kuwa unaomba kwa ajili yako binafsi, yani wewe, familia yako, watoto wako, ndugu zako, jamaa zako, unaomba kwa ajili ya watu wako ambao wewe umeamua kuwagusa kwenye maombi. Maombi hayachagui pa kwenda. Mimi nikiwa nafunga, naomba kwamba kwa habari moto ushuke, naomba kwa habari kwamba Mungu ashie upanga wake, afyeke maadui. Sikiliza, maombi yanatembea. Sasa maombi ya sauti yanaendaga mbali zaidi. Kwa hiyo wewe kama unafikiri unaomba kidogo, maombi yanaweza kufanya kazi kilomita 1 na kuendelea. Inategemea na nguvu yako ya kuomba. Ukiwa na nguvu nzuri kabisa ya kuomba, maombi yanakwenda mbali sana.
Kwa hiyo unapokaa mtaani, usitegemee unaomba katika nyumba yako maombi yanaishia hapo. Mungu afanyagi hivyo. Yaani kama kuna nguvu yoyote inakuzunguka hapo, ni kinzani, nguvu ya giza inakuzunguka hapo, Mungu anashusha upanga wake. Kila ambacho kipo mahali hapo anaharibu. Kwa kama kuna mganga, nisikie, kama wewe unaomba sehemu kuna mganga karibu, nyinyi hamwezi kuelewana. Wakati pengine mganga, si wapo waganga tunasalimiana nao mitaani humu na tunawajua kama ni waganga. Bwana salama salama, za saizi kwani kuna ugomvi? Sina ugomvi naye bwana, yeye ni mwanadamu na yeye ni mtu wa Mungu vile vile, ila akachagua njia hiyo. Lakini utakapoanza kuomba, huyo mganga itainuka vita, itainuka vita, itainuka vita ambayo hujawahi kuiona. Atakuchukia na mtaanza kurushiana makombora. Kwa nini? Na wewe hauombi kwa ajili yake, unaomba kwa ajili yako. Kwa nini anachukia yeye? Sikiliza bwana, unapoomba moto unashuka mahali popote kwenye madhabahu ya giza. Ukiomba moto unaangamiza. Mganga akae karibu na kanisa bro, kaka, dada, mganga akae karibu na kanisa, anajua kabisa kuna moto. Mganga hawezi kukaa jirani na kanisa la watu ambao wanaomba, hawezi kukaa karibu, kwa sababu ule moto unaoshuka mahali pale unaharibu vitu vyake. Ile nguvu ambayo unatumia kwenye kuomba inakwenda kuua vitu vyake, hata kama hujamtaja, hata kama hujamkusudia, kwa sababu katika ulimwengu wa roho nguvu inatembea, madhabahu inatembea. Unajua kwenye mtaa mtu mmoja anaweza kuwa na madhabahu ya kichawi, ile madhabahu inakuwa inafanya kazi, ina effect eneo kubwa la mtaani pale, kwa sababu ya mtu mmoja tu, mtu mmoja tu. Vivyo hivyo wewe unaposimama katika nafasi yako ya kikuhani ukaingia katika maombi, maana yake wewe umetengeneza madhabahu ya Mungu na unamwalika Mungu ashuke, malaika wa Bwana washuke. Kwa hiyo eneo lote unaloomba moto utawaka, moto utawaka. Sasa kuna watu hawaelewi kwa nini jirani yangu ananichukia. Kuna mtu mwingine alikuwa haombi, labda akapata neema ya mtumishi wa Mungu kwenda nyumbani kwake, akamsaidia labda kukomboa ardhi, kumsaidia kuomba, na yeye akaanza kuomba. Anashangaa jirani anachukia. Jirani mliokuwa mnaongea miaka mingi hamuongei tena. Unajiuliza nimemfanya nini? Umemfanya nini? Si unaomba. Ukumbuke unachokifanya. Unajua bwana, kuna watu wanamtafuta Mungu, alafu Mungu anaposhuka wanashangaa eti kimetokea wapi? Hili jambo limekuwaje? Dunia tulionayo marafiki ni wachache kuliko maadui. Huyo ambaye unamuona rafiki, we mpime kwenye maombi, we piga maombi ya nguvu. Kama rafiki kweli utamuona. Maombi hayadanganyi. Mtu ambaye ni mnafiki, mtu ambaye anakupiga kichini chini, Mungu anamtandika. Unapoingia kwenye maombi, Mungu atamtandika kwa sababu ameshughulika na wewe. Wewe unapoomba kujilinda, Mungu anatafuta watesi wako wako wapi? Sasa yeye akwambii, yeye anawapiga. Mungu anawapiga watesi wako kwa sababu unaambia Mungu nilinde. Sasa Mungu hawezi kuacha kulinda kwa sababu unaomba kujilinda. Sasa Mungu hawezi kuacha kumpiga jirani yako eti kwa sababu wewe utagombana naye. Wewe bwana, sikiliza bwana. Wewe kama jirani yako anakugusa, Mungu atampiga. Na atakapompiga ndiko vita atakaponyanyuka, utaanza kuona wanakuchukia. Utaanza kuona wanakuchukia. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, unapokuwa unaomba watu wakikuchukia, ongeza spidi. Usiache kuomba. Lengo kuu ni kuambie, nikutie moyo. Unapoomba watu wakakuchukia, hata wakikupeleka kwa mjumbe, wewe usiende wewe, mpeleke Roho Mtakatifu kwa huyo mjumbe. Mpeleke Roho Mtakatifu serikali za mtaa. Mpeleke Roho Mtakatifu akaongee na hawa ambao wanakupingia wewe, alafu uone kama watakuweza. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Haiwezekani wewe ukaomba mahali, yaani wewe unaomba kweli kwa kumaanisha ukakaa kwa amani, maombi yako yana shida. Hauwezi ukaomba ukakaa kwa amani. Ukiona wewe unaomba watu wanakuchekea, hata watu ambao unahisi kwamba sio wazuri wanakuchekea, kaa vizuri kwanza. Hebu mwambie Yesu, kuna mahali gani hapa sijapagusa? Mbona hawa watu ambao nawajua kabisa tabia zao ni fulani, mbona wananichekea? Yesu atakufundisha, Roho Mtakatifu atakupa mbinu, alafu ukipiga hiyo mbinu utashangaa wanakunja sura, ujue tayari tayari. Shuhuda hizi tunazo sisi, ni waombaji, tunaomba kwenye mitaa yetu, tunayaona mambo yanayotokea. Kwa hiyo nikasema nikutie moyo na wewe. Kuna mtu anashangaa kwamba mimi naomba, huyu ananichukia, sasa sijui nimemfanya nini. Hilo sio swali. Wewe unaomba alafu unauliza sijui umemfanya nini. Hujui kwamba maombi ni vita. Maombi ni vita, ndugu yangu. Kwa hiyo unapoomba maana yake ni kwamba unawapiga adui zako. Unapowapiga adui zako maana yake nini? Mungu anaachilia kipigo, na sio kipigo, anateketeza vitu vyao, vitu ambavyo wao wamevinunua kwa gharama kubwa, vitu ambavyo wametoa hela nyingi. Vitu vya kichawi ni gharama sana. Alafu unasema kwa jina la Yesu, fire, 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 inaunguza kule. Alafu unauliza kwa nini anakuchukia? Kwa hiyo ukiona dalili unaomba, alafu watu wanachukia, Kaza buti, usiache kuomba, endelea kuomba sawa sawa. Na hii ninakuambia vizuri, mimi kuna mtu alishawahi kunishuhudia, aliniambia, bwana mtumishi, mimi mahali ninapoishi nilipokuwa naomba, amekaa hapo almost, amekaa kama mwaka mmoja eneo hilo, alikuwa anaomba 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 anaomba. Akaniambia, bwana, siku moja alikuja mtu akaja kunishuhudia kitu cha ajabu sana, na mimi nikakishangaa. Na ni kweli, anasema hivi, jirani yake alikuja akamwambia, tangu umekuja wewe, mimi hapa nalala usingizi. Sikiliza neno hilo. Jirani amemfuata, yani tangu umekuja wewe hapa mtaani kwetu, mimi hapa nalala usingizi na sio kawaida. Huu ni mwaka sasa sisumbuliwi na yoyote kwa sababu ya maombi ambayo unayaomba. Kwa hiyo jirani anashuhudia ya kwamba uombaji ndio uombaji wa sauti sana. Sikia ukiomba kwa sauti, anasikia anasema kwamba kumbe yale maombi yananisaidia. Jirani anamwibia siri. Sasa huyo ni jirani mwema, amesema yeye analala usingizi. Sasa unategemea hao waliokuwa wanamsababisha yeye asilale usingizi nyakati hizo watakufurahia? Watakufurahia? Hapana, hawawezi kukufurahia. Kwa hiyo ukiona unaomba alafu watu wanakuchukia, kazana kuomba, usiache kuomba. Shalom, shalom. Mungu akutie nguvu na Mungu aendelee kukubariki, kwa maana umechagua kutafuta maarifa, umechagua kulitafuta neno la Mungu ambalo ndiyo silaha katika maisha ya dunia hii ya leo. Bila neno la Mungu hamna utakapokwenda, shetani atakuangamiza. Kwa hiyo nimetaka nikutie moyo wewe unayeomba. Inawezekana unakutana na changamoto, basi usijali, hizo changamoto ni sehemu tu, kwa sababu unaharibu vitu vya watu, wala usijiulize. Wewe endelea kumkabidhi Mungu. Ndio maana Mungu akasema, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, kwa maana Mungu atashughulika nao. Wewe usishughulike na yoyote kwa maneno yoyote. Inaweza kuja vita ya watoto, inaweza kuja vita ya maneno. Ujitambue kwamba mimi ni muombaji. Kwa hiyo kama ni muombaji, rohoni hawaniwezi. Kama hawaniwezi rohoni, wanaweza kuja mwilini. Ukiwa mzembe, watakupiga mwilini, itakuwa kesi ya mwilini, lakini chanzo chake ni rohoni. Usikae kizembe, omba vizuri, kaa kwa tahadhari, ishi nao kwa tahadhari, kwa sababu wanakutafuta. Tena wanakutafuta kweli kweli. Ukijikanyaga tu wanatembea na wewe, kwa sababu wanakutafuta miaka yote, isipokuwa kwa sababu Yesu anakulinda hawakuwezi. Kwa hiyo usipuuzie maombi. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatia mafundisho haya. Wewe kama ni mara yako ya kwanza, ninakusihi na nakuomba usubscribe channel yetu hapo kwenye YouTube channel hii, ili uwe wa kwanza pia na wewe kupata mafundisho haya. Lakini pia share mafundisho haya kwa wengine. Kuna watu wanahitaji mafundisho mbalimbali. Share kadiri uwezavyo na Mungu atakubariki. Kama umebarikiwa, andika comment yako hapo chini kwamba nimebarikiwa, ninamtukuza Mungu kwa mafundisho haya. Sisi ni wajumbe wa Mungu, kazi yetu ni kufundisha, kazi yetu ni kuomba na kuombea watu ili watu wapate kufunguliwa. Atendaye kazi zote ni Roho Mtakatifu mwenyewe na Yesu ambaye ndiye mtenda mambo makuu. Kuna namba za simu hapo, unaweza kuwa una jambo unataka kutushirikisha, tupigie. Wewe uliokuwa nje ya nchi, hapo kwenye sifuri, toa hiyo sifuri, weka alama ya kujumlisha 255, utatupata kwa uhakika. Hata kwa WhatsApp weka hivyo hivyo, utatupata kwa uhakika. Na naamini kabisa Roho Mtakatifu atakusaidia kutatua jambo lako. Kwa niaba ya timu nzima ya Mikono ya Kristo, ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mponga. Hadi wakati mwingine, bye bye.